Sika meketerea irikatarabohisikarebayanda rabarabakatarabosikarekatoroboyanda meketererai ridai meketaraboyanda rabakatarabosika. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa hii opportunity, na today nakuja na ujumbe ambao ninanena ndani ya kanisa. Mungu awabariki wale ambao wameweza kutazama video zangu katika YouTube na Facebook. Mungu awabariki, awaonekanie. Na before nianze, nitaomba. Ewe Mungu, nipe uwezo wa kuelewa na kueleza watu maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Roho wako akanitawale. In the mighty name of Jesus I pray and I believe. Amen. Nitasoma katika waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana. Today I lift up my Bible so that somebody can see I'm reading a Bible, not just any other book. Na nitasoma katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana mstari wa 9 ambapo inasema hivi: Naliwaandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hakutukubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe huwakaribisha hao ndugu na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma maandiko ambayo yanasema ni Yohana anasema aliandika waraka fulani, lakini Diotrefe yule ambaye anapenda kujipendekeza kuwa wa kwanza hakuwakubalia maneno yale yakafikia, ile waraka ukafika katika kanisa lile. Na tukiwa katika hali ya kawaida, tukiwa katika makanisa, kunao katikati yetu watu ambao Mungu anawainua juu yetu. Wengine wamekuwa manabii pale katika kanisa kwa muda mrefu au kutoka wamekaakaa. Wengine wamekuja juzi, na unajua Mungu anatumia mtu yoyote, time yoyote, jinsi apendavyo yeye mwenyewe. Basi unakuta mtu anakuja anainuka a certain service, anaanza kutabiri. Unakuta nabii yule wa kitambo anamwendea polepole, anamnyamazisha. Na jambo hili limekuwa too much katika kanisa. Aya, tunapokuwa kanisani, kuna watu ambao wamejieka hao ndio specific hufanya kazi fulani katika kanisa. Mtu mwingine akijaribu kuifanya, wanamtoa, wanaanza kumuuliza umetoka wapi, nani amekuleta hapa? Unajua hii kanisa ni ya nani? Na kanisa ni ya nani? Si kanisa ni la Yesu? Kanisa ni la Mungu, kanisa si la mwanadamu. Sasa watu wengi tumekuwa katika hii group, watu wengi, most of us, ninaweza sema almost 100% ya sisi watu ambao tuko kanisani, mtu mwingine anapoinuka katika ile kazi unayoifanya unamzuia. Kuna wengine hata mwingine akichukua mic kuimba anamnyang'anya, anapatia mwingine, sababu hataki huyo naye aseme. Na umesahau ya kwamba maandiko inasema ya kwamba kwa mtu yoyote aendaye kanisa siku yoyote, aidha ni mchawi, ni mlevi, ni mtu mbaya, sababu hatukuenda kanisani tukiwa watu wazuri. Mtu mbaya ambaye ameenda kanisani ni Mungu amemfanya akaenda. Si wewe unajifanyanga, wewe mwenyewe unajiambianga niende kanisa. Ni Mungu huwa anaandaa hiyo moyo. Then Mungu ndiye apendezwaye wewe uende kanisa, si kwa akili yako. Sasa unapozuia huyu mtu for example amekuja katika service akiwa mlevi, anaanza kupiga nduru hapo, akipiga kelele, Wewe unamfukuza. Ni wewe umemfanya akakuja kanisani? Sio wewe umemfanya akakuja kanisani. Na through that hiyo ulevi, atakuja kama upombe imemuisha, aanze kujiuliza nao watu walikuwa wanasema nini? Then kutoka pale unaweza kuta mtu anaokoka. Lakini sisi kanisani tumejifanya kimbelembele, sisi ndio wa kwanza, mimi ndio napokeanga message, mimi ndio nabii hapa. Ni mtu mwingine akijaribu kuprophesy na mzima. Na watu wengi, hiyo ndio kazi wamefanyia wengine. Tumefanya mpaka wengine wamechukia kanisa. Wengine wageni wanapokuja tunajipendekeza kwao, tunaanza kuwakopesha pesa na hatuwalipi, tunafanya wanahama kanisa. Na siku ya mwisho ni wewe utasema hayo maneno, kwa nini ulifanya mtu fulani akatoroka kanisa? Mtu amekuja akiwa innocent, hajui jambo lolote, anajua amekuja kumwabudu Mungu. Umejifanya rafiki, umempora, ametoka kanisani. Mwingine amekuja kanisani ako na skati dogo dogo kabisa, tule tuskati tudogo twa kawaida Nairobi tumezoea kuona vitu kama hizo. Amekuja na kaskati kadogo, wewe unamfukuza kanisani. Ni wewe umemfanya akakuja kanisani? Au unadhani umehubiri vizuri sana ukamleta kanisani? No, ni Mungu amefanya yeye, amependezwa na moyo wake akamvuta kanisani. Jinsi ambavyo amekuja na hiyo miniskirt, akikuja next time, akuje like one month, ataanza kuona ni yeye anakaanga vibaya. Roho ataanza kuzungumza na yeye, unaona aje ukichange uanze kuvaa kama hawa wengine, pole pole, sababu sisi hatukuwa wazuri tulipoenda kanisani. Wengine tulienda, wengine walienda wakiwa walevi, wengine walienda wakiwa wavutaji bangi, wengine walikuwa waizi. Na wewe kwa nini mtu anapokuja tu just with skati dogo, wewe unamfukuza? Wewe ni Mungu, kanisa ni lako, jichunge sana. Na kama umefanya jambo hili, sababu gani nimeleta mahubiri haya? You never know. Tubu, kwa sababu sisi wanadamu kuna mahali, yani wanadamu kutoka kitambo, mawazo ya mwanadamu ilikuwa nini? Maovu. Na ni Mwanzo inasema hivyo, mawazo ya mwanadamu kutoka kitambo yalikuwa maovu. Mtu yoyote anayekuja kanisani kama ni mlevi, achana na yeye. Ni Mungu amemfanya akakuja. Wewe ile kitu unaweza mwambia, unaanza kumseduce, yani kumleta karibu, kwanza kumuonyesha mambo ya kanisa. Sisi kanisani tunapendanga kuvaa hivi, sio eti wewe sasa unasema sisi tunapendanga kuvaa hivi. Unaona pole pole unamuingiza hii maneno pole pole mpaka akuje kupenda kanisa, na mwishowe atafanya nini? Atatoa. Na akiokoka, na kuambia leo, akikuja na hiyo skati dogo, aokoke hiyo siku, next time hatakuja nayo. Roho atazungumuza na yeye. Mungu ambaye ameingia ndani yake atazungumuza na yeye. Haya, tutoke hapo. Kuna wengine ukiona tu mtu anakaa hafai, mostly kanisani watu wenye wana prophesy mostly sometime unakuta ni mtu anakaa hivi hivi tu, yani mtu kama hana kitu, but wewe unasema mtu ambaye ako na shida anaweza tuambia aje sisi jambo fulani ndio litaenda kuhappen? Unamzima, unamzima, ni wewe umempatia ujumbe. Mungu ametupa nafasi ya kupima roho, sio kuzima mtu. Haya, wengine tunapojaribu mtu ambaye amekuwa chini maybe kimaisha, ameanza kupanda juu, mnaanza kumwekea maneno mabaya mabaya, maneno mazito mazito. Umetoa wapi? Oh, umefanya aje? Unafanya mtu anaudika na kanisa. Kuna watu wengine walitoroka kanisa sababu wamebondeka moyo. Amekaa miaka fulani, akaona si vizuri kukaa kwa nyumba, akaamua kukuja katika kanisa lenyu. Anapokuja katika kanisa lile, unajifanya rafiki, unaanza kumfanya maneno aliyofanywa kitambo. Kuna wengine walitoka kanisani sababu walirepiwa na watu wa kanisani. Wengine walitoka kanisani sababu waliibiwa na watu wa kanisani. Na wewe anapokuja, unajua naye shetani ni mwingine.
Unaanza kumleta katika zile zile vitu ambazo alitoroka. Unajua unafanya mtu anachukia kanisa. Na maandiko inasema aje? Hatufai kujifanya sisi ndio wa kwanza, tunachagua wale ambao tunataka wakuje kanisani. Wewe ndio Mungu? Kanisa si sisi wote wenye tuko hapa tulipata kanisa likiwa? Si tulipata hii injili ikihubiriwa? Sisi si wa kwanza na si wa mwisho, na bado neno litaendelea. Sasa nakuuliza ndugu yangu, dada yangu, wewe umefukuza watu wangapi kanisani? Wewe umefanya watu wangapi wamevunjika moyo wa kukuja kanisani? Ebu jihukumu wewe mwenyewe. Ebu nijihukumu mimi as Collins person, nijihukumu nimefanya watu wangapi? Usihukumu mtu. Usipendekeze unataka watu fulani, utaki watu fulani. Vitendo zetu zinaweza fanya watu watoroke kanisani. Hapa maandiko imesema vizuri sana, ambaye anajifanya wa nini? Nililiandikia kanisa neno, lakini Diotrefo apendaye kuwa wa kwanza. Yaani mtu ambaye anajifanya yeye ndio wa kwanza. Watu wengine wako na ujumbe, anaenda kushika mic, unakimbia kumtoa. Wewe ujichunge sana, sababu kanisa si lako, kanisa ni la Yesu. Na huyo huyo Yesu ndiye anafanya moyo unapendeza kwenda kanisa lolote. Wewe, sisi waumini, wachungaji, hatuna uwezo wa kukomesha mtu kukuja kanisani. Hatuna, sababu kanisa si lako, kanisa ni la Mungu. Hata kama mtu ni wa devil, akuje na hizo mitego zake. Unajua aje kama hapo ndio Mungu amepanga apatikane na aokoke? Sababu vitu zote zinazofanyika pale ni kwa uwezo wa Mungu, na Mungu ako na sababu amevutia mtu akakuja kanisani. Namshukuru Mungu kwa huo ujumbe, na kwa yule ambaye imekukuta wewe unafanyanga maneno haya, ninakuomba ukatubu, na kama wewe haujaokoka, ninakuomba ndugu yangu, hakuna njia ingine, Yesu ndiyo njia. Kama haumjui Yesu, njia hautaiona. Ningependa useme hivi nyuma yangu kama umemkubali kumpokea Yesu. Sema hivi: Baba Yesu Kristo, naja kwako wakati wa sasa na kukubali kuwa Mwokozi wa maisha yangu. Kutoka leo nakukubali wewe kwa damu yako iliyomwagika msalabani, ikanioshe dhambi zangu, na kutoka leo ninatubu na kukubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yangu, na kwa mdomo wangu leo hii nakubali kuokoka katika jina la Yesu. Ewe Baba wa mbinguni, for anyone who will utter this word, please, my heavenly Father, ninakuomba Mungu wa mbinguni, ukamulinde Baba, ukamuhifadhi. Meketererai ridai meketarabosika rabayanda, reketeketaraboyanda rebosika mataraboiketaraboyanda, rabakatarabosika arkatarabosika rabakatarabayanda, rekebeketarabosika rabakatarayanda, reketererai ridai katarabosika rabayanda. Mungu wa mbinguni, Jehova, uhifadhi mtu huyu, na kutoka leo ukampatie kanisa. E Mfalme wa mbinguni, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Please, I beg you people, subscribe to my channel, watch my videos, share. You never know, maybe hii ujumbe kuna mtu inafaa ifike kwake. Mimi sijui, maybe kuna mtu anahitaji jambo hili. Please, my brother, my sister, share my message. Bye bye. Mungu awabariki. Amen.